Yake. Wala hakuna atakaye kuja hapa anaonyesha matatizo ya familia yake. Haleluya. Wewe una matatizo yako na yule unayemweleza matatizo naye ana ya kwake. Afadhali mfarijiane, mtiane moyo, muwe na raha, muwe na furaha, msonge mbele, maisha yaendelee. Hiyo huzuni yako itakatisha maisha mapema. Haleluya. Mungu atusaidie. Njia ile imesonga ni nyembamba. Amen. Lakini tukisimama tukauliza walivyopita wenzetu, nao walikutana na mambo magumu kama sisi, walikutana na shida. Kama umefuatilia fuatilia, usome habari za Daudi mpaka anakuwa mfalme. Hivi huyu mtu anakuwa mfalme alitoka wapi? Maisha yake yalikuwa ya magumu, ya shida. Kuna siku moja wanataka kumuua. Mwalimu, umezungumza habari ya maarifa, wakasema huyu si ndiye Daudi huyu aliyewaua Wafilisti, tena wakamwimbia nyimbo, sasa amekimbilia kwetu tena. Mfalme akasema nenda mlete, wakamkamata. Sasa Mungu akampa maarifa, nifanyeje hapa bwana, wanaenda kuniua. Akasema nivue mavazi yangu, nijipake mavumbi, alafu nijifanye mwenda wazimu, niwe kichaa.